Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusii uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi. Lakini kama ukiguswa na ukahitaji kanisa la utakatifu ili ukue zaidi kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam, lililo chini ya Mchungaji Obed Katunzi ambaye yupo chini ya Nabii Aston Adambaya. Mungu akubariki. Katika ushuhuda huu, Mchungaji Kelvin anaelezea kabla ya ufisadi wake alikuwa mshiriki katika kanisa la Jerusalem Pentecostal Church of God. Mungu alimtumia sana alipokuwa akishiriki katika kanisa hili dogo. Aliombea watu na wakapata uponyaji. Ishara zilikuwa zikitokea. Kuna wakati aliota kwamba alikuwa amevaa vazi jeupe, ishara ya utakatifu. Mungu alimtuma nabii ambaye alimpa unabii akisema alichaguliwa ili ahubiri ukweli na kwamba alichaguliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kuna wakati mtu kipofu tangu kuzaliwa aliponywa kwa maombi yake. Hapo ndipo kiburi kilimtawala. Alianza kujiinua na kuvimba kichwa chake. Mithali 16 mstari wa 18 inasema, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Wakati huo alijiambia, nina uwezo wa kuwa na kanisa kubwa kuliko mchungaji wangu, kwa sababu mimi zaidi Mungu ananitumia katika uponyaji na miujiza kuliko yeye. Alisema atafungua kanisa ambalo litakuwa zaidi ya kanisa la mchungaji wake. Aliamua kujiandikisha katika chuo cha theolojia na alipata barua iliyomfanya kuwa askofu. Kozi hiyo ilidumu miaka 4 na alipakwa mafuta kama askofu na alifungua kanisa linaloitwa Huduma ya Kitume ya Washindi wa Mfalme. Baada ya kufungua kanisa hili, moyo wake ulikuwa tayari umeharibika. Alitamka maneno ya kinabii ya mafanikio na miliki ya kimiujiza ya magari, nyumba na chochote kile mwili ulichokitamani. Roho Mtakatifu mara nyingi ameugusa moyo wake ili aweze kusema kuhusu dhambi na toba. Alihisi sauti ikimsukuma kuhubiri dhidi ya dhambi, lakini sauti nyingine ilimwambia usifanye hivyo, kuhubiri dhidi ya dhambi. Sauti hiyo ilikuwa ikimwonyesha kuwa akifanya hivyo angepoteza washirika wengi muhimu na asingepata pesa zinazohitajika kukidhi matamanio yake. Alihubiri uponyaji, miujiza, ustawi. Hakuweza kuhubiri juu ya mada zinazozungumzia utakatifu au toba. Aliendelea kuombea watu uponyaji, kutoa mapepo na kutabiri. Alikuwa katika dhambi. Alifanya ukahaba, alimsaliti mke wake na makahaba kwenye vilabu vya disco. Alitumia pesa nyingi kunywa na wahudumu wa vilabu. Siku moja aliota ndoto mbaya sana. Katika ndoto hii alijiona akiwaponya watu na kuwatoa mapepo, na nyuma yake kulikuwa na jini likifanya shughuli hizi zote. Yaani hakuwa Mungu tena ambaye alifanya mambo haya, ilikuwa ni shetani. Nguo yake nyeupe ilikuwa na madoa hadi kila kitu kikawa cheusi, tofauti na ndoto nyingine alizoota hapo awali ambapo uso wake uling'aa kana kwamba aligeuka sura katika utukufu wa Bwana Yesu. Katika ndoto hii aliona uso wake unakuwa kama wa jini. Uso wake ulikuwa umekauka na nyama ilikuwa imepotea na kumfanya aonekane kama fuvu. Uso wake uligeuka sura katika utukufu wa shetani, ikimaanisha kifo chake cha kiroho. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 6 inasema, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Alikuwa kama bonde la mifupa mikavu ya Ezekieli. Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Ni kama alikuwa amekufa katika maovu yake. Kifo cha mchungaji Kelvin. Aliamka kwa hofu na siku iliyofuata alipata mwaliko wa kuhubiri kanisani. Alipopanda ndani ya gari lake kwenda kanisani, ghafla kijana mmoja alimnyoshia bunduki na kusema, "Acha gari." Alikuwa ni mwizi. Alimpuuzia na akaongeza kasi na alimpiga risasi kifuani. Alipoteza damu nyingi na gari iligonga ukutani. Alipelekwa hospitalini na alikuwa karibu kufa. Jeraha lake lilikuwa baya na risasi ilikuwa imepiga moyo wake. Wakati huo huo, mwili wake ukiwa hospitalini, alikuwa kuzimu huku mikono yake ikiwa imefungwa minyororo. Alimwambia yule pepo, "Mimi nimeokolewa, siwezi kukaa mahali hapa." Mapepo walicheka na kusema, "Ha ha ha ha, unafanya mapenzi yetu." Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 1 na mstari wa 8 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Ulileta uchawi kwenye madhabahu za kanisa, pepo alimwambia, huku akimtupa ndani ya moto usioonekana ambao ulimuunguza mwili mzima. Ubongo wake ulikaangwa na moshi uliotoka mwilini mwake. Alihisi joto. Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Alipelekwa kwenye chumba cha mateso. Mnyama mmoja alikuwa akimgoja kwenye vyumba vya kuzimu. Akamshika kwa nyuma ya shingo ili kumnyonga. Akamtoa macho na ulimi, akamponda mwili wake chini. Maumivu yaliona yalikuwa makubwa, alitamani kifo, lakini hakuweza kufa tena kwa sababu tayari alikuwa amekufa duniani. Ufunuo 14 na mstari wa 11. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiayo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Wakati pepo mnyongaji alipomkaribia tena kumwangamiza mchungaji Kelvin, sauti ilisikika na kusema, "Imetosha, usimguse." Alihisi utulivu na mtu mwenye mwili wake wa utukufu, yaani Bwana Yesu Kristo, akamkaribia na akasema, "Nimewawekea mpaka wa dhambi zenu, lakini wewe uliyejua ukweli ulivuka mipaka yangu na hivyo katupwa hapa kuzimu." Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Alitambua kwamba ni Bwana Yesu na mchungaji Kelvin akawa anaomba msamaha. Bwana Yesu kwa sura ya huzuni alisema, msamaha ni halali tu duniani, hakuna nafasi kwa wale waliokufa. Waebrania 9 mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, maneno hayo yalimhuzunisha mchungaji Kelvin. Bwana Yesu alimkumbusha machukizo yote aliyoyafanya katika nyumba yake kanisani. Zaburi 90 na mstari wa 8. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Kuna kijana aliyefedheheshwa sana na mchungaji Kelvin kwa sababu hakutii mafundisho yake ya uongo. Kijana huyu alipendelea kutii neno la Mungu na kuacha dhambi. Mchungaji Kelvin alimtesa sana na kuwafanya washiriki wote wa kanisa lake kuwa kinyume chake. Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari wa 12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Licha ya mateso, kijana huyu hakuacha huduma ya mchungaji Kelvin. Kwa kuthibitisha upinzani wake wa kiroho, ndiye pekee aliyefuata ukweli, wakati washiriki wengine walifuata udanganyifu wa shetani. Alimtia majaribuni mtumishi huyu wa Mungu na Bwana Yesu akamshitaki kwa kosa alilolifanya. Kila kitu kinachotokea duniani kinalipwa kuzimu kwa wakati huu. Hakujua hilo. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mchungaji Kelvin alipeleka kanisa zima kuzimu. Yeye alimwonyesha katika maono kundi zima la kanisa likifuata sehemu kubwa ya njia ya upotevu wa milele. Mathayo 7:13 hadi 14, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kwa mara ya kwanza alitokwa na machozi na hisia zote za hatia zilikuwa juu yake. Bwana Yesu alimwonyesha washiriki wa kanisa lake waliokufa na ambao wapo kuzimu. Roho yake ilizidi kuumia. Bwana Yesu alimwonyesha tena majina yote ya washirika wake waliokusanyika pamoja katika kitabu cha kuzimu. Ni yule kijana tu ambaye hakufuata mafundisho yake ya uongo. Jina lake halikuwa katika kitabu cheusi cha kuzimu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 na mstari wa 7. Bwana Yesu alisema, hutawalilia, itakugharimu kuangamia kwa kila mshiriki wa kanisa lako. Ezekieli 33 mstari wa 7 hadi wa 9, unawajibika kwa hatima yako. Ninahitaji damu iliyo mikononi mwako. Pima mzigo wa wajibu kwa kila nafsi. Yesu alipozungumza nilihisi uzito mkubwa juu ya mabega yangu. Sikuweza kusimama na kupiga magoti. Mzigo wa jukumu lilikuwa juu yangu. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 1 hadi wa 3. Na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee, mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Bwana Yesu alibeba msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye pia alibeba udhaifu wetu. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 na mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Yeye ndiye mchungaji mkuu zaidi aliyebeba kundi lake. Waebrania 13 mstari wa 20. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Wakati huo nilihukumiwa kwa kushindwa katika utume wangu. Kolosai 4:17. Mwambieni Arkipo, iangalieni sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize. Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 5. Bali wewe una kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Hatia ya kila mtu katika huduma yangu iliniangukia. Nilimwaga machozi ya damu kuzimu kwa mara ya kwanza kwa sababu ya kondoo wa Bwana. Bwana Yesu alinifunulia jinsi wanadamu walivyo wa thamani. Pesa haina maana kwa Bwana Yesu. Siku moja pesa itapoteza thamani yake duniani. Nilikuwa askofu mkubwa nisiye na maadili ya kiroho. Pesa niliipa kipaumbele cha juu kuliko washiriki wa kanisa. Wanadamu wana thamani isiyo na kikomo. Mathayo 16 na mstari wa 26. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ni kwa damu ya Yesu Kristo, sio dhahabu wala fedha haziwezi kukomboa nafsi. Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 23. Mlinunuliwa kwa thamani, msio watumwa wa wanadamu. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Katika ulimwengu wa kiroho, kupenda mali ni bure na uharibifu. Nafsi ni ya thamani na ya milele, na thamani yake haiwezi kupimwa kwa mali ikilinganishwa na pesa. Luka 9:25. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Thamani ya nafsi haipimiki. Pepo alicheka akisema, watu wanachukua maisha yao bure, wao hudharau thamani ya nafsi zao. Wachungaji wa kidunia hawajali roho na hawatafuti kondoo ambao wamepotea. Mathayo 18:12 hadi 13. Mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea, je, hawachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? Yohana 10 mstari wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu alimwonyesha kwamba alistahili moto wa mateso kwa sababu alikuwa mmoja wao. Wakati mchungaji Kelvin akiwa kule kuzimu, alimkumbuka yule mwanamke alikuwa akiishi karibu na nyumba yake. Alipata ugonjwa. Roho Mtakatifu aligusa moyo wake mara nyingi ili aweze kwenda kumhubiri. Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari wa 20. Mwanamke huyu alikufa bila wokovu, na wakati alikuwa bize na biashara za kanisani, alimjua tangu ujana wake. Bwana Yesu alimuonyesha katika maono maisha ya mwanamke huyu. Mwanamke huyu alitakiwa kuwa Mkristo kupitia mahubiri yake. Kama angemhubiri, angekuwa mtumishi wa Mungu anayehubiri Injili. Alimwambia Bwana Yesu kwa uchungu katika dhamiri. Mchungaji Kelvin alisema anastahili mahali hapa kwa sababu yeye ni muasi. Alikuwa mchungaji bandia, hakustahili kuitwa Mkristo. Alimuona yule mwanamke kuzimu, alikuwa kakata tamaa, na mwanamke huyu alimtazama na kuomba msaada. Mara nyingi Roho Mtakatifu alimuonya mwelekeo, lakini asiweze kubadili mwelekeo wake. Yohana 16 mstari wa 13 inasema, na hayo watamwendea kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini aliendelea na safari yake hadi Roho Mtakatifu alipomwacha afuate njia zake. Efeso 4 mstari wa 30. Na wakati Roho Mtakatifu alimwacha, alipoteza usikivu wake wa kiroho. Hakuweza kusikia tena sauti yake. Karama za kiroho ziliondolewa. Bwana Yesu alisema, nimekuchagua wewe kutoka tumboni mwa mama yako, ila mission haukuitimiza. Wachungaji kadhaa wa uongo kama wewe hawajapata bahati yako kama wewe ulivyoipata. Zekaria 11 mstari wa 15 hadi 16. Bwana akaniambia, jitwalie tena vyombo vya mchungaji mpumbavu, kwa maana tazama, mimi nitainua katika nchi hii mchungaji ambaye hata waangalia waliopotea, wala hata watafuta waliotawanyika, wala hata mganga aliyevunjika, wala hata mlisha aliye mzima, bali atakula nyama ya wanono na kuziraruararua kwato zao. Mchungaji Kelvin anaeleza wakati akiwa kule kuzimu, Bwana Yesu alimpeleka sehemu ambayo kulikuwa na manabii wa uongo. Na katika sehemu hiyo alimuona Myles Munroe kuzimu. Mchungaji huyu maarufu na mwandishi wa vitabu kadhaa amepata kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya mihadhara yake. Alikuwa ameifanya huduma yake kuwa biashara na kuuza vitabu ili kupata utajiri. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 9, lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Bwana Yesu alimwonyesha Kenneth Hagin kuzimu. Nabii huyu wa uongo aliliangalia neno la Mungu akatunga lake mafundisho na kuandika vitabu vyenye uzushi wa uharibifu. Wakorinto wa pili 2 mstari wa 17. Kwa maana sisi si kama hao walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Mtu huyu ni mfuasi wa Shetani ambaye alijipenyeza ndani ya kanisa ili kuharibu kondoo kwa mafundisho ya uongo. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari wa 19. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, kwa maana wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Msemaji huyu wa Shetani alichapisha vitabu vya Injili vilivyojaa uongo na udanganyifu. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 2 na mstari wa 27.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Pia alisema amenyakuliwa katika roho. Hakuwahi kunyakuliwa katika roho na Bwana Yesu. Yeye ni mwongo. Mtu huyu alimhoji mtumishi wa ukweli wa Bwana Yesu aliyekuwa amenyakuliwa katika ulimwengu wa roho. Baada ya kusikia historia ya kaka huyu, alimpatia pesa ili kuuchukua uzoefu wake kama wa kwake. Mkristo huyu alijiharibu kwa pesa hizi za Kenneth na akatumia uzoefu wa furaha ya mtu huyu kuichapisha kama yake. Yote ilikuwa ni kuuza kitabu hiki na kupata utajiri ili kuwathibitishia watu kwamba alikuwa mtu wa kiroho ambaye Mungu alimpendelea kuwa na tukio la kunyakuliwa. Alifanya hivyo ili kuendeleza huduma yake, kuthibitisha kwamba mafundisho hayo ya uongo yana kibali cha Bwana Yesu Kristo. Nilinunua vitabu vyake vingi na kufuatilia semina zake. Watu wengi hunywa kutoka kwenye chemichemi ya mtu huyu. Wale wanaokunywa maji haya yaliyooza na kuchafuliwa ya mafundisho ya uongo wataambukizwa magonjwa ndani yao na kwenye akili zao na katika nafsi zao. Pia nilikuwa nimedanganyika na injili ya uongo, nimekuwa nabii wa uongo na nilikuwa karibu kupoteza wokovu wangu kwa kuwa kuzimu. Hakuna kitu ambacho kingeweza kumzuia Bwana Yesu kunitoa kuzimu. Marko 10:27. Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu. Kazi zangu zimekemewa na moto wa kuzimu. Bwana Yesu alinitoa kuzimu na kuileta roho yangu kwa mchapishaji wa vitabu vya Injili duniani. Hapo niliona Biblia na vitabu vya Injili vilivyojaa mafundisho ya uongo. Waandishi wao ni wa uamsho, wahadhiri maarufu, wainjilisti, mitume na maaskofu. Vitabu hivi vyote vimeandikwa na watu hawa. Hakuna mtu wa kweli wa Mungu aliyekuwa miongoni mwao. Anayehubiri ukweli hauzi ujuzi wake, anapokea na anatoa bure. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 18 inasema, basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili. Bwana Yesu alinichukua katika roho hadi shule ya seminari ya Kiinjili, na aliniambia pia kwamba kozi za seminari hii zimejaa uongo na mafundisho ya uongo, na kwamba watu hawa walikuwa na hayo, lengo lao ni kueneza uzushi wao wa uharibifu kupitia vitabu na CD. Tito 1 mstari wa 9. Akalishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Bwana Yesu na mchungaji Kelvin walirudi kuzimu tena. Bwana Yesu akamwambia, chochote ambacho si sahihi ni kinyume cha neno langu, hiyo hutoka kuzimu. Yohana 17 mstari wa 17. Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kulipinga. Niliona vitabu vingi vya Injili kuzimu. Hakuna kati ya hivi vitabu vyenye uwezo wa kumleta mtu kwenye wokovu, yaani mbinguni. Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari wa 16 na 17 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Vitabu hivi hutumika tu kuwatajirisha manabii hawa wa uongo. Niliona CD za muziki wa Kikristo kutoka kwa waimbaji tofauti kuzimu na picha tofauti tofauti kwenye kava. Nilikutana na waimbaji kadhaa kuzimu, na Bwana Yesu aliponionyesha sehemu hiyo ya kuzimu ambapo waimbaji wa Injili walikuwepo, alisema, hao si waimbaji wangu, hawakunisifu mimi kamwe, waliuza jina langu.
Wao ni mawakala wa utaratibu mpya wa dunia, wanaoeneza uongo katika nyimbo zao, wanaotoza watu pesa za kulisifu jina langu kwa kufanya matamasha ambayo si ya bure. Mathayo 10 mstari wa 8. Wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho yake. Wanaishi maisha kama waimbaji wa dunia wanavyoishi katika tamaa. Warumi 13 na mstari wa 14, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Waimbaji hawa wa kiinjilisti huimba kwa ajili ya utukufu wao. Wakorinto wa kwanza 10:31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Malaki 2 mstari wa 2, nasoma katika jina la Bwana. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Wamekuwa nyota za kuabudiwa, wao hujitengenezea mashabiki wengi. Injili bila kujikana walionayo haitoki kwangu. Mathayo 16 na mstari wa 24. Nasoma katika jina la Bwana. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Sijapata kamwe na kuridhia sifa zao za kidunia ambazo zimeidhinishwa kuzimu. Wakolosai 3:16. Bwana Yesu aliniambia mambo haya wakati mapepo yalipowatesa waimbaji wa nyimbo za Injili. Mapepo yalisukuma chuma cha moto kwenye kola waimbaji hawa. Mapepo waliwadhihaki na kuwalazimisha waimbe sifa zao. Hawa waimbaji waliiba utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana alinionyesha kuzimu kozi za uongo za seminari zinazofundishwa duniani. Zinatolewa na semina hizi zinafunzwa kupitia semina hizi ili kuweza kueneza udanganyifu. Hata bila kujua, nilishirikiana na uovu. Kulingana na mimi, niliona kwamba nilikuwa nikihubiri ukweli. Tito 1 mstari wa 15. Kozi mpya na nyendo za seminari za uongo zilizokadiriwa kutoka kuzimu kupaa duniani katika miaka ijayo. Mashetani wataleta uongo zaidi duniani. Manabii wa uongo watatamani uongo huu ambao utaupata kwenye vitabu. Mara niliona pepo akitawala mwili wa mchungaji wa uongo duniani. Baada ya kuingiwa na pepo huyu, mchungaji huyu wa uongo alianza kuandika chini maagizo yote aliyopewa na pepo huyu. Kwanza alianza kuandika kwenye karatasi, kisha baadaye aliandika kwenye kile kilichoandikwa kwenye kitabu. Lengo lao ni kuharibu imani ya neno takatifu. Wachungaji hawa wa uongo wanajulikana kwa kazi zao na ni maarufu kwenye vyombo vya habari. Wanaweza kushawishi na kuvutia umati kwenye mikutano yao. Bwana Yesu alinionyesha jeshi la Wakristo wa uongo waliokuwa na silaha. Wakristo hawa wametawanyika duniani kote. Silaha zao zinatoka katika ulimwengu wa giza. Jeshi hili linaundwa na jemadari wake Shetani. Kwa mradi wa uchafuzi mkubwa wa kiroho wa kanisa, ni watoto wa mpinga Kristo waliolelewa hadi kuwafanya watoto wa Mungu wasiokolewe kwenda mbinguni. Msiwaruhusu hao watumishi wa uongo wahubiri makanisani mwenu kwa ajili ya utukufu. Makanisa yanaweza kuwa na nguvu iliyochafuliwa. Kutokuwemo kwa kipaji cha utambuzi kuliwaruhusu manabii hawa wa uongo kuingia. Mithali 8:18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Mtumishi wa uongo lazima aweze kufunuliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwali wa moto wa utambuzi huandamana na wale wanaosali. Wale walio na Roho Mtakatifu watahisi hatari na watajua ya kwamba watumishi hawa wa uongo wanatoka kwa Shetani na si kwa Mungu. Usiruhusu mwali wako wa kiroho kuzimwa. Pasipo nuru hapana utambuzi wala maono. Ambapo ni giza, pepo hujificha.
Kanisa ambalo limepoteza kuona haliwezi kuona hatari ya usiku wa giza, na itakuwa ni kudanganywa kwa urahisi na maneno ya shetani ambaye tayari amekwisha shika katika makanisa nyakati za mwisho. Shetani anawafunza askari wake katika semina hizi za kishetani. Roho ya shetani imetiwa alama kwa wale wanaohudhuria kozi na semina hizo za uongo. Anayekunywa kutoka kwenye kisima hiki cha uovu amebeba DNA ya kiroho ya shetani katika nafsi yake. Kwa Mungu kuna mambo mawili. Ama sisi tumezaliwa na neno la uzima na tunazaliwa mara ya pili, au tunazalishwa na mafundisho ya uongo na ya kupotosha. Nilipokuwa kuzimu niliona kanisa lililojaa giza likitokea duniani. Watu huchagua makanisa haya ili wakusanyike, wakifundishwa na wanafunzi wa shetani. Watu hawa wako hatarini kwa jamii isiyo na Bwana Yesu. Kwa sababu ya mafundisho haya mabaya, mafundisho ya uongo yana chimbuko lake katika siku za Mtume Paulo. Mtume Paulo alipigania sana wakati wake. Hata kwa juhudi zake nyingi, hilo halikuwazuia wengi kupotea. Wengi watatiwa sumu na mafundisho haya na watakufa bila wokovu. Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 3 hadi wa 4. Bwana Yesu alimpeleka mchungaji Kelvin kuzimu ambako kulikuwa na matajiri waliotumia maisha ya watu kujitengenezea utajiri. Maisha ya mwanadamu yameharibiwa kwa taabu kwa sababu ya matajiri hawa, na wengine walipaswa kufa kwa mafanikio ya matajiri hawa. Wale watu ambao wamekuwa matajiri kwa gharama ya maskini wako katika tanuru ya moto ya kuzimu. Matajiri hawa wamepata mafanikio, umaarufu na pesa nyingi katika kilele cha utukufu wao. Kifo kiliwachukua maisha yao na wakasahaulika duniani. Anayepanda juu huwa anashuka. Wale wanaoinuka kupita kiasi siku moja watashuka kama vile Lusifa ambaye alitaka kupanda juu sana alivyoshuka. Isaya 14:13 hadi 15. Naye ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Bwana Yesu alikuwa amejifanya mtumishi aliyejinyenyekesha hata kuinuliwa kati ya mataifa. Wafilipi wa pili 8 mpaka 9. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Siri ya Mkristo kuendelea kuinuka ni kujinyenyekesha mbele za Mungu. Yakobo 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kiburi changu kilikuwa kimeniinua. Hata kama wewe ni mtu mwenye nguvu zaidi ulimwenguni na ulikuwa maarufu hata askari walikutumikia, ujue kwamba ukifika kuzimu utakuwa roho ya kawaida na wengine. Kuzimu hakuna tofauti kati ya rais na mtu asiye na makazi. Moto ni huo huo unaowaka. Mwili wa tajiri na masikini wote unaungua pamoja. Amen. Asante kwa kufuatilia sehemu hii ya kwanza ushuhuda wa Mchungaji Kelvin. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Ikiwa unahitaji usaidizi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta chini ya Mchungaji Obedi Katunzi. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Mungu akubariki.